Assalamu alaikum, welcome na karibuni tena Shuna's Kitchen. Na leo tutapika ama tutaangalia jinsi ya kupika urojo ama mix, Zanzibar mix, ambayo wengi wenu mulikuwa munaisubiri, so leo tutaangalia. Mahitaji yetu ni unga wa ngano kikombe kimoja. Pia tutahitaji viazi vilivyochemshwa nusu kilo, vichemshe na uvikatekate kiasi kama hivi. Pia tutahitaji ndimu au limau, chumvi na pilipili boga, hili la kijani ndo napenda sana kutumia, pamoja na maji kiasi. Tutahitaji maji zaidi ya haya, haya tutaanzia tu. Pia tutahitaji bizari ya mchuzi kijiko kimoja. Changanya unga wa ngano, bizari ya mchuzi pamoja na maji, koroga kiasi upate mchanganyiko kama hivi. Tia maji kwenye sufuria kiasi ya vikombe 6 au zaidi, inategemea na size ambayo utataka. Unaweza ukaongeza baadaye. Tia mchanganyiko wako wa unga na bizari uliouchanganya na ukoroge haraka haraka, usifanye madonge kama hivi, na moto wako uwe wa kiasi. Angalia size, kama unaona ni mzito, ongeza maji mpaka ufike kiasi ambacho utapenda mwenyewe. Weka chumvi pamoja na pilipili boga. Kama hupendi kuweka pilipili boga si lazima, pamoja na limau au ndimu. Unapoweka limau au ndimu unakuwa unabadilika rangi na unakuwa na manjano, manjano yake inakuwa nzuri kama mnavyoona inabadilika. Weka viazi vyako ulivyovichemsha na kuvikatakata na uwache uchemke kwa muda wa dakika 7 mpaka 10 kwa moto wa kiasi. Urojo wetu umemaliza kama mnavyoona. Napenda saizi hii hapa. Kama unapenda mwepesi zaidi utaongeza maji kiasi ambacho unapenda, na tayari kwa kula. Weka kwenye bakuli pamoja na vitu vyako, mishkaki, kachori, badia, chatne pamoja na chipsi ambazo video zake zote nimeshaweka humu, isipokuwa chipsi ambazo tutaangalia siku za mbele insha Allah. Pia nitaweka link kwenye description box ambazo zitakupeleka moja kwa moja kuona video hizo nyingine. Asanteni sana kwa kuangalia. Kama umependa hii video, please usisahau kulike, kucomment pamoja na kushare na marafiki zako. Pia subscribe kwa video zaidi. Asanteni sana.